Nimeona Mrasia ameshikwa. Hajashikiwa Kenya, sijui naona ameshikiwa, sijui ni Japan ama ni wapi hizo macountry. Lakini guys, hata kama huyo Mrasia ameshikwa, ebu oneni aka kadem vile kalikuwa kanasema.
Take me to Russia.
No.
Where?
No.
On my birthday.
No.
Yes.
If you pay for your ticket, for your visa, yes, you can go.
Yes.
But I'm not in Russia.
No.
Because it's...
Let's go to Vietnam.
Okay, you will pay for your ticket there and back.
Thailand, visa free for Kenyans.
Okay, pay for your ticket.
How much?
There and back.
How much?
Around $600.
You should pay, no me. Why me?
I never pay. I never pay.
Babe, please.
You will pay for me. Давай, блядь! Let's
So watu wangu, mmeona ako kadem vile kalikuwa kanasema. Huyu mzungu hata akishikwa, makosa gani yenye ataekelewa? Like ni makosa gani yenye atakuwa amefanya? Juu hakuwa anashikia, kumbuka for once, si eti namtetea, but for once hakuna mtu alikuwa anamshikia kisu ati twende na lazima. This man was very simple. "Hi, I'm from Russia. Can we please hang around?" Hiyo tu ndio ilikuwa language yake. Alafu sasa mademu wetu wanaona, we, nimeangukia jackpot. Oh my gosh, this is what I have been waiting. Hey, Juguna namwacha leo hii, leo hii atajua mimi ni nani. Najua wengine hata they were not even sleeping. They were not sleeping wakisema, "Oh, nimepata mzungu, oh my gosh, sasa I'm flying, oh my God, huyo mzungu nitamwambia nijengee, nitamwambia ninunulie gari." Si unajua vile tusichana twetu tunakuanga. Na wale wenye walikuwa wameolewa ni kama walisema, "Imagine bwanangu atakangi kulala na mimi, akilala na mimi ni one minute, ajui kuromance, ajui kufanya nini, apendi watoto, anakujanga kama amelewa. Hey, kumbe Mungu na yeye ameona huyo afai akanitumia mwingine. Oh my gosh, hey. Bwanangu anipelekangi out, bwanangu this, bwanangu what, eish." Lakini sasa najiuliza, wasichana wetu ndio wako na makosa ama ni huyu mwenye ako na makosa? But mimi najiuliza, what was he after? Because he was after something. Ama huyu jamaa ni shetani anaingiza watu kwa hizo nini za kuzimu, hizo vitu za giza, anawachukua spiriti zao anawaingiza huko. Because you see this guy, for once I'm going to congratulate him because huyu jamaa hakuwa anaua Wakenya wetu. Vile wa Nigeria wakienda kwa Airbnb huwa wanaua Wakenya wetu. But sasa nauliza hapa, alitaka kusambaza kaukedi ama ni kama alikuwa anachukua spirit za Wakenya wetu anazifanyia nini? He? How I wish kama kunaweza kuwa na Mkenya mwenye ako brave ajitokeze at least atuelezee what was really happening inside that BNB. Naona watu wakisema, oh, wenye hizo ma BNB ndio wanafaa kushikwa. Hawana makosa. Huyo alikuwa customer. Si alikuwa tu customer kama kawaida. Hakuna vile mimi nitajua ati huyu customer ako na intention mbaya, sijui what. Hey, unajua huyu jamaa alikuwa anaenda kwa different Airbnbs. This guy was very clever. He knew akitumia Airbnb moja ata kitamuramba, atapatikana. Atajulikana. He? Lakini hii kitu inakaa tricky. Tunataka kujua ni ukimwi alikuwa anasambaza ama ni kitu ingine maybe. Eish. And I also want to know, are our Kenyan ladies wenye walipatana na yeye, how is the situation now?
Unajua tunaweza kuwa tunasema bla bla bla, kumbe washaguruka, washaenda mbinguni, washafuata huyo Murasia huko Russia kwao, washafanyiwa nini? We don't know. We are talking too much, but we don't know what is happening pale kwa tent, behind the tents. That's why nawaambia kama tungepata tu mtu mmoja atuambie huyu mzungu alikuwa anaingia sim 1 ama ni sim 2. Alikuwa anatumia protection ama alikuwa anakula roho. Na huyu mzungu alikuwa na tabia mbaya mpaka anaambia aka kadem, "No, no, no, no. You have to cater for your inaitwa aje, visa." Lakini Wakenya umepatana na boy wako hiyo siku, alafu umeshaanza kumwambia mambo ya vile unataka kwenda Russia, vile unataka akulipie, vile unataka, ati niko na birthday, ni wewe utanilipia visa ya kwenda Russia. You don't even know the culture of Russia. You don't, nyinyi mnajua vile Russia ni kubaya. Kuna kuanga vita Russia, alafu wanachukia black skin, wanaonanga ni kama sisi ni wanyama. That's why unaona, unajua nyinyi hamjui vile Wakenya wanauliwa Russia na wanarushwa kwa desert. Ati yo, aki, I want visa to go to Russia on my birthday. Will you cater for it? Na umepatana na mtu hapo na you don't even know the Russia itself. My friend, si hata ukienda country zingine ufanyange investigation na research manzi. Anyway, I can't imagine what all these ladies are going, especially wenye walikuwa kwa marriage. Unajua wewe huwezi shikanisha, lakini mwenye alikuwa kwa hiyo situation, she knows. Yani hata mtu alali. Huh? Think about ule merchandise wa ile supermarket mwenye alipiga 360 mbele ya kamera. Think about ule madam mwenye alikuwa ametoa watoto shule, ikabidi awalipie Uber waende home afuate huyo Murasia. Think about huyu madam mwenye amejiua, mwenye alichukua gari yake akaenda kwa huyo Murasia. Think about ule mwenye alitolewa katikati ya congregation wakati ambao misa inaendelea kwa church ndani. Kwani huyu alikuwa devil ama huyu Murasia alikuwa shetani ama alikuwa Lucifer? Because where I'm not getting. Eh? Ilikuwa ni kama ni drama saa hii tu. We, mimi na wewe ni vile hatukupatana na yeye. Pia leo hii tungekuwa tunajinyonga ama tunatafuta sumu. Ui. Wakenya tutajificha wapi? Anyway guys, inahuzunisha sana na tuombee Wakenya wenye walipatana na huyo Mrasia. Huyu jamaa anakaa Mlucifer, anakaa Satan, anakaa ni kama alikuwa ni mission gani ilikuwa imemleta Kenya? What was he after? We need to do some investigation, guys. Tunaweza kuwa tunasema ati alikuwa amekuja kusambaza ukimwi lakini sio ukimwi. Hai? Why is it that he was only targeting East Africa? Sorry, Africa. Because alianza na Nigeria, si hiyo iko West. Akakuja hapa East Kenya. Akapitia pia Ghana. Ghana iko West ama iko, if I'm not wrong, Ghana na Nigeria iko West. So alitoka West akakuja East. All the way from Russia. Hii, mimi hii kitu sielewi, sielewi.